Nikwambia tunaye nyumbani, mbona umenifuata mpaka maeneo haya?
Lo, kwani haujui kilichonileta eh? Sasampa babu, sasampa.
Ndiyo, lakini sio wakati sahihi wa kulizungumzia hapa. Hii ni sehemu nyingine kabisa, nimekuja kupata utulivu.
Yaani mwanaume, hebu acha kuchanganya akili yangu. Yaani umeondoka asubuhi bila kuniachia pesa yoyote ile ya matumizi. Na unajua kabisa mimi kucha zangu zimeharibika. Nahitaji pesa kwa ajili ya kwenda kutengeneza kucha zangu. Lakini pia nywele zangu mimi zimefumuka, zimechoka mno, nahitaji pesa kwa ajili ya kwenda kulitouch nywele zangu. Upo babu? Kwa hiyo sasampa inahitajika sana tu babu wewe.
Ah, hebu ngoja kwanza. Kwani pesa niliyokutumia wiki iliyopita la shilingi 100,000 ulifanyia kitu gani?
We naye. 100,000 nao ni pesa. Mimi shilingi 100,000 nienda kutoa kwa kijumbe, nilikuwa nadaiwa kwenye mchezo. Na isitoshe, hiyo shilingi 100,000 haijakizi hata nusu ya mahitaji yangu. Kwa hiyo wewe ndo mwanaume wangu. Au unataka mimi niende nikaitafute sehemu nyingine, si ndio? Nikatafute wanaume ambao wanaweza kunilipia mimi zaidi ya 100,000. Unalipa 100,000 afu unasema kwamba ni pesa nyingi. Wewe mwanaume kweli wewe?
Ah, kwa staili hii sidhani kama nitaweza kumudu mahitaji yako kwa baadaye. Mbona unaweza kunikatisha tamaa mapema hivi? Ah, lakini anyway, naomba utangulie nyumbani basi nitakutumia kwenye M-Pesa yako, sawa?
Lo, we mwanaume, nakupa masaa 2 kutoka sasa. Yaani usiponitumia hiyo pesa, mimi na wewe basi. Siwezi kubaki na mwanaume ambaye hawezi kunihudumia mimi vizuri. Yaani unatoa 100,000 unaanza kulalamika. Wenzako wanaonga mpaka marenji lakini hawapati kitu. He, sembuse 100,000. Mwanaume lazima ujue kumhudumia mwanamke wako. Kwa hiyo nakupa masaa 2, hauwezi kunihudumia basi. Hey, mwanamke ni sasampa babu. Bila sasampa mjini hatuwezi kuishi sisi.
Yaani wewe mwanamke unaongea kama chiriku. Ah, haya bwana, nimekuelewa. Nitakutumia kwenye simu yako, sawa?
Hao ndo maneno unayopenda mimi. Usisahau kunitumia na ya kutolea babu we.
A few moments later.
Hapo sasa sikia, unapenda pepe pepe, unatoa pepe pepe, penda pepe pepe, unatoa pepe pepe. Sikia, usipende bule bule, wewe utauponza mawe. Ponza bule mama, utauponza. Usipende vye bule mishangazi, wewe utaiponza. Awe, sikia mawe, we sikia
Few moments later.
Yani karibu kijana, nilikuwa napiga burudani kidogo, basi kae boa juu mdani, sinajua tena. Karibu sana, nikupatie nini? Naona uko na mawazo sana. Usijali bwana, sasampa ndo ngoma inayobamba sasa hivi. Mario ameiwasha kweli yani. Nikupatie kinywaji gani?
Yaani japokuwa nipo na stress lakini wewe mzee unanifurahishaga sana, na enjoy sana huduma yako.
Yaani kuhusu huduma na kuburudika, yani hata usijali kabisa. Mimi mzee Ochu ndo mambo yangu haya, kuwapa watu burudani, kuenjoy. Maisha yenyewe mafupi haya. Utakii kununa sana, kuwa serious. Kuwa serious sana, utakii kuwa serious sana. Kidogo atakiwa ucheke, uenjoy burudani, mambo kama hayo wewe. Unaona kama mimi watu wengi nawafurahisha sana nikiwa hapa, yani wateja wangu wengi wanaenjoy sana huduma yangu. Kwa hiyo, usijali. Nikupatie kama kawaida au nataka nikupatie Serengeti Lite, au nikupatie mturunga kama kawaida yako mzee wa kuzimua.
Ndiyo, nipatie kama kawaida, ungetengeza kama cocktail fulani hivi, ingekuwa amazing sana. Maana leo nipo hapo kwa ajili ya kujiweza kujiliwaza, niweze kupunguza mawazo yangu yote. Ah, maana huyu mwanamke ananichanganya sana, ananichanganya yani wewe acha tu. Nampatia pesa mimi, nampatia shilingi 100,000, alafu anaenda kuipeleka kwa kijumbe. Hivi just imagine mtu anapeleka pesa kwa kijumbe. Alafu baadaye unakuja unaambiwa mwanaume hauhudumii familia yako. Kumbe sio kweli, muda mwingine hawa wanawake ndio chanzo hawa. Nipatie kama kawaida tu.
Ondoa wasi kijana wangu, yani hapo wewe kaa relax, enjoy. Yani ukitaka hata mimi nikuburudishe nikupigie ngoma tena, mimi niko tayari kwa ajili yako uweze kufurahi. Mambo ya wanawake achana nayo, watakuchanganya tu. Wanawake wa sasa hivi bila sasampa huwezi ukampata. Si unajua tena wanawake wanapenda pesa. Unaweza ukampatia, lakini akakutana na wenye magari, wenye marenji, wakamng'oa kirahisi. Wewe nikakuchukulia vitu vyako hapo uendelee kuenjoy hapo burudani.
He, shogangu, yule bwana nimeshampiga kitambo tu. We, usiniambie shogangu.
He, shoga yangu, mjini mipango hapa. Yule bwana sikaenda baa kulewa, akajua amebeba WaLLET yake, kumbe aliiacha ndani. Mi nilivyoenda kule ndani nikaikuta kitandani, nikaondoka nayo. Mjini mipango, shoga yangu. Usiniambie udugu wangu, WaLLET ulivyoifungua ina shilingi ngapi? He, yani shoga yangu, bwana yule bahili kweli. Yani mimi kuniachia VF 50 100,000, kumbe kwenye WaLLET ana 1,000,000. He, kwani we shoga yangu hujafanikisha ule mpango tukale bata? He, shoga, nimeambulia patupu, mwanaume mwenyewe hana hata hela. Kuwa mjanja shoga yangu hapa mjini.
A few moments later.
Ah, huduma niliyopata leo ya vinywaji ni nzuri sana aisee. Ah, sijai kupata huduma kama hii. Huyu mzee anajua jinsi ya kukia wateja wake.
Ehe, kijana, naona umeenjoy sana cocktail yangu. Ah, nimekuja kupatia risiti yako ya malipo kwa vinywaji ulivyotumia hapa vyote.
Okay, haina shida. Niambie ni kiasi gani unadai.
Yaani bili ya vinywaji vyote ulivyotumia hapo inakuja kama 150,000 hivi.
Okay, hamna shida. Ngoja niangalie kwenye WaLLET yangu hapa.
God have mercy upon us.
Ah, naona kijana uko vizuri, SASAMPA za kutosha tu kama kawa mambo yako yale.
Oho. Nimesahau WaLLET yangu yote ambayo ina pesa nyumbani. Na ndo WaLLET ambayo ninapenda kutembea nayo, ina kadi zangu za benki na kila kitu yani. Yule mwanamke si atakuwa ameichukua au kaondoka nayo. Yaani hapa nilipo sina hata nauli ya kurudi ndugu yangu.
We kijana, mwache masiara. Yaani mimi ni mtu ambaye ni mcheshi lakini pia ni very aggressive ukinikosea. Yaani usiniambie umekunywa vinywaji vyangu vyote afu niambie huna pesa. Yaani hapa leo nitakula na wewe sahani moja. Hamna kwenda popote mpaka ulipe pesa yangu 150,000. Hakuna kwenda popote. Wewe unakuja sehemu unakosa SASAMPA. Wategemea nini sasa?
Ah, sijui nafanyaje hapa mzee wangu. Yaani leo nimejichanganya kweli yani. Ah, si itakuwaje.